Leo tumeona tuungane nanyi tena kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, kwanza kuwashukuru sana kwa moyo wenu mkubwa na ukarimu wenu mlionao kwa wananchi wa mkoa wetu. Lengo la kwanza ilikuwa ni kuongeza au kufanya awareness kwa wananchi wao na utamaduni wa kupima. Lakini lengo la pili ilikuwa kumsaidia mwananchi ambaye hana kipato, ameshapata uelewa wa kwamba ni muhimu kupima, lakini hana kipato cha kwenda kupima, sababu upimaji ni gharama kubwa. Kufanya check up ya mwili wako wote sio jambo dogo. Kwa hiyo ilikuwa ni kumsaidia mwananchi huyo kwamba ameshahamasika, basi aende akafanye upimaji huo. Lakini jambo la tatu ilikuwa ni kuokoa maisha ya wananchi wetu ambao wanaenda hospitalini bila kuwa na background ya afya zao, na matokeo yake anaweza akajikuta anapewa dawa fulani, kumbe ile dawa ina madhara juu ya ugonjwa ambao hajawahi kujulikana kama nao. Sababu hizo tatu, nyinyi mmekuwa watu wa muhimu sana kuiwezesha serikali kutimiza azma yake kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Maana serikali isingeweza kufanya peke yake, hatuna hizo fedha za kufanya kila kitu, lakini nyinyi mmeweza kujitolea kwa namna nyingi sana. Mmetoa muda wenu, mliongeza mawazo yenu katika wazo letu kuliboresha, mkatoa pesa zenu, mkatoa vifaa vyenu, mmejitoa kwa kila hali na mali, na kwa kweli hakuna kitu chochote tunachoweza kusema kama serikali ya mkoa kwamba tunawalipeni, bali tutaendelea kuombea kwa Mungu ili muendelee kuifanya hii kazi ya biashara zenu na shughuli zenu, na Mungu azidi kuwabariki kama ambavyo mmegusa maisha ya wananchi walio wengi. Malengo yetu tulikuwa tumepanga kuhudumia au kufikia wananchi 10,000, lakini sasa tumevuka 14,650. Manake mlijistretch mkaenda zaidi ya malengo tuliokuwa nayo. Mimi naomba niwashukuru tu kwa niaba ya serikali ya awamu ya tano, kwa niaba ya viongozi wetu wote, ninaomba kuwashukuru sana, na zaidi niwashukuru kwa sababu mlihudumia wananchi wengine waliotoka nje ya Dar es Salaam. Manake hamkuwa na ubaguzi wowote ule, mlifanya ile kwa moyo mkunjufu sana.
Ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi hii ya kuwa hapa katika hafla hii, na pia ningependa kuchukua fursa hii ya pekee kumshukuru sana mkuu wetu wa mkoa na serikali kwa ujumla kwa kutuonesha njia ambayo sisi ilikuwa tuifanye kuanzia mwanzo.
Nashukuru sana mkuu wa mkoa na nakutakia kila la heri na nakuunga mkono na kuambia kwamba mwakani tutakuwa pamoja miaka mingine na miaka mingine, na tutaidumisha zaidi kuifanya iwe bora na bora na bora. Asante sana.